Pemba oye! Pemba imeitika. Ndugu wananchi, majina yangu naitwa Hamisi Mbeto Hamis, ni katibu wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa inayosimamia idara ya itikadi na uenezi na mafunzo hapa Zanzibar. Leo nina furaha kubwa sana, tarehe 14 tuko katika kuamkia kesho tarehe 15 ambapo tuna jambo letu hapa katika kisiwa cha Pemba. Tunatarajia kumpokea mteule wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa tiketi ya urais kwa CCM hapa Zanzibar, tunamuita Dr. Hussein Ali Mwinyi, daktari wa maendeleo. Nipende kuchukua fursa hii kwamba niwaalike tena wananchi wote wa kisiwa cha Pemba kutoka maeneo yote kaskazini na kusini waje kesho kuanzia saa 12 uwanja wa ndege wa Pemba uliokuweko mkoa wa Kusini. Tukitoka pale tutakuja ofisi za chama za mkoa wa Kusini pale Kitengo. Baadaye tutakwenda mzee ataenda kuzungumza na wazee. Akitoka pale tutaelekea mida ya saa 4:30 katika viwanja vya Kiwani Mauani. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara, mkutano ambao haujawahi kushuhudiwa hapa kisiwani Pemba, mkutano ambao Dr. Mwinyi anakwenda kuua kabisa ACT Wazalendo. Sitaki kusema mengi mkaniambia mwenezi natia chumvi, lakini kualikeni leo ndo mtaona athari ya Dr. Mwinyi kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba. Wananchi wa kisiwa cha Pemba wanasema hawana mbadala na Dr. Mwinyi, hawana mwingine, na hisani hulipo kwa hisani. Kwa maana hiyo niwakaribishe sana Watanzania kutoka maeneo mbalimbali. Kesho asiye na mwana elekejiwe. Kama uko Pemba, uko katika viunga vya Tanzania na duniani kote, tafadhali fuatilia mitandao ya kijamii. Tutakuwa na live 12 katika uwanja wa Kiwani. Hapatoshi nakwambieni, kutakuwa na burudani aina zote ndani ya nyumba, Zuchu ndani, Makabila ndani, Belly Black ndani, Sultan King ndani na wasanii wote. Lakini mfalme na gwiji wa taarabu wanamwita mwenyewe Mzee Yusuf atakuwemo ndani ya nyumba. Unasubiri nini ndugu yangu? Usikose kuhudhuria pale Kiwani ambapo tutakuwa na jambo kubwa na jambo ambalo halielezeki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni sana Pemba. Pemba ni kutamu.